Naam.
Ni sura gani ama dua gani ambayo
Sura gani ama aya gani?
sura gani ama dua gani ambayo sisi Waislamu tunafaa kusoma ambao kusahilishia mambo yako yani sana, ambao pengine masahaba walifanya katika jamii ama familia?
Huyu suala lake wauliza ni aya gani au ni sura gani au ni dua gani ukiisoma kama una haja zako Mwenyezi Mungu atakusahilishia. Ndio hilo swala. Hakuna jambo la kuweza kusahilishia mambo kama takwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu waman yatawakkal ala Allahi inna Allaha balighun amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Taqwa, we muogope Mwenyezi Mungu. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atakusahilishia, yaj'al lahu makhraja, kila jambo atakupa namna ya njia ya kupita. Ukiona matatizo ya maisha, mche Mwenyezi Mungu, utaona ufunguzi. Ukiona matatizo ya mke, mche Mwenyezi Mungu, utaona ufunguzi. Ukiona matatizo ya vijana, mche Mwenyezi Mungu, utaona ufunguzi. Yaj'al lahu makhraja, humjalia ni yake yeye kupata njia ya kutoka katika una matatizo ya ugomvi kwenu, mche Mwenyezi Mungu, utaona ufunguzi. Lolote Mungu hakuspecify kwa jambo fulani, jambo lolote bora wewe timiza sharti hili, waman yattaqillaha, hakikisha wewe wamuogopa, na yeye atakuhakikishia ya pili nayo, yaj'al lahu makhraja, atajalia ni yake yeye ndia ya kufungukiwa, ndia ya kupata ufunguzi katika mambo. Jitahidi kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jingine, mtaje sana Mwenyezi Mungu. Hakuna swala amekwisha. Mtaje sana Mwenyezi Mungu, kithirisha, penda kumtaja Mwenyezi Mungu. Atuambia katika hadithi al-Qudsi, man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu afdhala ma u'ti sailina, yule ambaye kwamba itamshughulisha yeye kunitaja mimi, yani litakuwa saa zote kazi yako wewe ni kumtaja nani? Allah. Saa zote humuombi wewe, wewe amtaja tu. Basi Mwenyezi Mungu asema nitampa mtu huyo bora, vitu bora zaidi ya wale ambao mimi nawapa wakiniomba. Yani kuna watu humuomba Mwenyezi Mungu na wewe humuombi, wewe wamtaja bila ya kufanya nini? Wewe kazi yako ni la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah akbar, astaghfirullah, la haula wala quwwata. Sio kuna na mwingine, ya Rabbi mpana mimi, ya Rabbi mfungulia, ya Rabbi. Sawa, hawa wawili, huyu huomba, huyu hutaja. Tupo? Anayepewa haraka zaidi ni huyu anayetaja kuliko anayeomba. Ukitaka kupata mtaje, ukimtaja atakupa. Wewe kithirisha kumtaja Mungu kwa njia yoyote. Na leo matatizo mengi tulionayo tumekatizwa na dhikrullah, na hakuna kitu katika Qur'ani kimekuja kutajwa kwa wingi kama dhikrullah. We hupati katika aya yoyote iliyotaja dhikrullah, ila utataja utakuta Mwenyezi Mungu anatuambia kisha baada yake vingi, wadhkurullaha dhikran kathira wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati. Umefahamu? Utaona mara kila kukitajwa na ile aya fa idha qudiyati salatu fantashiru, hii ndio aya imekoroga watu kwamba bwana Mungu ametuambia fa idha qudiyati salatu fantashiru, basi hapo tu, wabtaghu min fadlillah, basi kisha wadhkurullaha. Wewe humtaji msikitini, utamtaja dukani? Hela naambia wewe, hela kuwa mkweli, humtaji msikitini, huna nafasi ya kumtaja Mola wako msikitini, utakuwa na nafasi ya kutaja dukani? Ha? Nena kweli rafiki yangu, hakuna. Afadhali uwe mwazi.
Mwambie Bwana Mungu ametuambia fa idha qudhiyati salatu fantashiru, ni ruhusa, si amri ndugu yangu. Na ikiwa ni amri basi zikamilishwe hizo amri. Fantashiru fil ardhi, toka msikitini uende. Wabtaghu min fadlillah, fanya kazi usiende ukalale. Manake usingizi si fadlillah, fanya kazi. Wadhkurullaha kathira, na Mungu amenena mtajeni, taja Mungu. Sasa wewe kiwa msikitini huwezi kutaja. Kwa hiyo dhikrullah, ukitaka wewe jambo lolote mtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona siri katika kufungukiwa mambo yako.